Na Mzaramo, hongereni sana, hatua kubwa sana ambayo mmepiga Simba Msimbazi, kombe la Muungano si haba. Hongereni kwa hilo.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, lakini surprise kubwa ni kuona mashindano ya Muungano yamerudi, mechi mbili tu milioni 80. Mshindi wa pili anachukua milioni 30, mshindi wa kwanza anabeba 50, ambayo sisi naamini kabisa haya mashindano ya Muungano sasa yaboreshwe, yafanyiwe kazi vizuri. Unajua kule tunacheza NBC, mechi chungu mzima chungu mzima, alafu hela unayopata sasa. Angalia haya mashindano yanatakiwa yakaziwe kila mwaka yawepo, na ikiwezekana waongeze timu. Kama zilikuwa bara zinatoka timu mbili, basi wakati mwingine zitoke 4 na huku zitoke 4, ziwe zinapigwa timu 8. Mashindano yametaradadi, mashindano mazuri. Leo ilikuwa fainali ya kweli, sio kwamba ya mchezo mchezo. Mpira ulikuwa mzuri, kila timu imejituma. Nakumbuka tulikuwa tunafanya interview juzi hapo na Popat. Popat mwenyewe CEO wa Azam alisema timu iliyokuwa imefanya maandalizi vizuri basi itashinda. Lakini umeona leo rotation ya wachezaji, na unamuona mwalimu ameamua sasa kumweka striker Fred Michael.
Ndio.
Umeona alichokifanya, na kila siku inavyokwenda Fred Michael anazidi sasa kuwaziba watu midomo.
Anaiva.
Anawiva. Maneno yalikuwa mengi, lakini sasa hivi kila mwana Simba unamuona sasa anasema Fred Michael huyu akipewa na muda na akipewa nafasi kila siku ya kwanza, na si ile kocha kumwanzisha namba 9 Saido. Saido apewe namba yake, lakini yeye acheze namba 9, basi kuna kitu. Lakini tumekuja tumeangalia mwishoni, umeona Muzamiru Yasini ameingia, lakini ameingia na kipenzi cha wana Simba ambayo kocha ampagi nafasi nani Uchasambi, umemuona nayo, umemuona ile kasi aliyokuwa nayo kwenda kupokonya mipira. Kivyo vyote tumefunga sisi jana juzi nilikwambieni, hata angekuwa Kayoko hapa ndo labda wangekuwa na uafadhali tu, lakini huyu tuna deni naye. Angekuwa Kayoko basi wangepata labda uafadhali, kwa sababu labda lile goli angesema sio goli. Unaweza, kwa sababu tumeona yaliyofanyika Mwanza. Ndio maana nikasema Azam hatujamalizana. Tulianzia Mwanza, tuliona kilichokuwepo, tukawaambia basi na hapa atadhihirika.
Na mlimtaka Kayole.
Kwa hiyo hapa tushampiga, tunaenda tarehe 10 tena kumuonyesha kwamba sio saizi yake. Azam ni timu bora, tunaiheshimu, ina wachezaji wazuri. Ukimwangalia Faisal Salum, tunatamani hata Simba tuwe nayo, tumteke kule alipo, tumchukue. Tunatamani tumchukue, lakini ubora wa Babacar Sarr, lakini ubora wa Chefondo Malone, ubora wa Kennedy Wilson Juma, umeona walivyokuwa wanakwenda wanamfanyia mark. Kipre ni mchezaji mzuri, wakati wamecheza na wale jamaa Ngogwe, ulikuwa unamuona anawachukua anawafanya anavyotaka, anachukua huyu anachukua huyu, anaondoka nini mpaka wanafunga. Lakini leo umeona ule ukuta ulikuwa upo vizuri, lakini nimsifie Patrick Israel Mwenda, kafanya vitu vikubwa kabisa, katuonyesha kwamba na yeye anaitaka kikosi cha kwanza, akipewa anaweza. Umeona alikuwa anapanda juu, anapiga mitungi katikati iliyonyooka, maana kuna kipindi alikuwa akipanda wakati huo akipiga mipira mingi ya cross inapaa juu, lakini umeona ikipigwa inatokea imedondoka kwenye kichwa cha Fred Michael, ikija amekosa. Bado tuna ugonjwa wa kukosa kosa magoli. Kama laiti leo tungekuwa bora na zile nafasi tulizozipata tukazitumia, basi leo tulikuwa tunafanya kafara kubwa kwa Azam. Maana walivyocheza na KMKM wakajiona wao bora, wakajua kwetu huku sisi wanakuja kutufunga tu. Lakini sisi tunasemaga msungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako ndo mtapambana. Lakini si Azam bado mdogo, ajipange sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa wachezaji wamepambana, lakini mashabiki tumejitoa, tuendelee kuisupport timu yetu, tuhakikishe kama hatujasupport sisi mashabiki, nani atawasupport hawa wachezaji? Kwa hiyo inatakiwa mashabiki tuisupport timu yetu ili mradi tujue tunafikia wapi. Kuteleza sio kuanguka. Tunatakiwa kuendelea kuisupport, tuone. Unajua mpira ni burudani, mpira ni starehe. Mpaka kuja visiwani huku kuja kuinua kwapa sio mchezo. Unajua unaweza ukakosa dodo basi hata kikogwa ubebe. Kwa hiyo ina maana ile hali tu uwe umepata.
Fabrice Ngoma na uwanja wa Amani Zanzibar alikuwa mchezaji bora Leo hii kwenye mashindano haya, lakini pia kwenye michuano ya Mapinduzi alifanya vizuri sana.
Wanaweza wengine wakawa wanambeza, lakini kwenye ukweli wa soka Fabrice Ngoma unaona vile anavyochukua mali kwa watu, lakini unaona anavyopiga pasi za mwendelezo, kupokonya mpira, marking yake, lakini anaondoka juu, ukikaa vizuri anapiga mashuti, ukikaa eda anapiga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamfanya anavyo yeye, basi anaweza kuwa hivyo. Kwa hiyo ina maana kila mtu ameonekana leo. Kiukweli kabisa wana Simba wamemuona Saido akitoa jasho lile jasho kuona hii kweli fainali. Akiendelea na hivi basi wana Simba watakuwa wanafurahi na sikumbeza. Kwa hiyo ina maana Simba kila mchezaji anayopambana, mashabiki wa Simba watampenda kwa nguvu zote. Unajua mashabiki tunahitaji tu mtu avuje jasho na si kingine. Kwa hiyo niwaambie wana Simba tuisupport timu yetu. Kesho sisi tunaondoka tukiwa tumeinua kwapa, tutakaa juu ya boti, tukikaa na kombe letu tumerudi.
Hivyo ndio vitu mnavyopenda Msimbazi.
Wale watu waliokuwa wanatubeza wenzetu wako Bwina umoto midevu yokwaka, basi kesho watatuona tukikaa juu ya boti na singlendi zetu na kombe letu liko juu. Kwa hiyo sisi tutawaacha tu wakipuliza moto huku ndevu zao zikiungua.
Shukrani mtaalamu.
Asante.